Asante.
Hey! As Bishop Oscar was saying,
Kama na Askofu Oscar alivyosema,
my name is Jason Siafakas.
jina lake anaitwa Jason Siafakas.
I'm from the United States of America,
Yeye anatokea Marekani
and I reside in the city of New York, state of New York.
na anakaa kwenye mji unaitwa New York.
Woo! Hey! Oh! Hey! Oh! Fire! Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
And that's what I want to declare right now over this school, over this house.
Ninachoweza msikilize kidogo, nacho sasa weza kutamka kwenye shule hii na kwenye nyumba hii,
The wisdom that's in this room right now.
na ninaiona hekima inayofanya kazi ndani yenu sasa.
The strength that's in this room right now.
Ninaona ile nguvu iliyoko katika nyumba hii sasa,
But most importantly,
lakini jambo la muhimu
the fire of God that's in this room.
na ile moto wa Mungu ambao umeufanya mahali hapa,
Hey! So as Bishop Oscar was talking about today,
na kama vile Bishop Oscar alivyokuwa anaongea leo, alikuwa na ndoto
I had a dream about coming to Africa
ya kuja Afrika.
only 1 month ago.
Ni mwezi mmoja uliopita.
And when I had that dream,
Aliposikia hiyo ndoto
he said I was going to come here
akasema nitakuja hapa ili wagonjwa wapone
to heal the sick and to set the captives free.
na wale waliofungwa wawekwe huru.
And when I had that dream,
Na niliposikia ile ndoto, ile asubuhi alipoinuka akaingia ndani ya Facebook.
the morning I woke up, I get on Facebook. And guess who's on Facebook?
Na unajua kitu gani kilitokea kwenye Facebook?
Prophet Darren Cannon
Prophet Darren Cannon
and Bishop Oscar.
na Askofu Oscar
Yeah. And they were talking about, and I said, are you serious?
na walikuwa wanazungumza, lakini nikasema, je, hawa watu wanamaanisha?
I just had a dream about going to Africa.
Nilikuwa na maono ya kuja Afrika.
So they said, come on, you're coming.
Sasa imekuja muda kwamba nakuja Afrika.
No money,
Hakuna pesa, hakuna kitu kuja nacho, lakini nikamwita Mungu
nothing to come, just counting on God. Because God truly provides.
kwa sababu Mungu anaweza kututosheleza.
See, growing up as a young kid,
Nimekuwa kama kijana.
my father raised me and my two sisters
Baba yake alimlea wakiwa na wadogo zake wa kike wawili.
in a small place, smaller than this,
Ilikuwa ni kachumba kadogo.
worrying, wondering if we were going to eat,
Nilikuwa na hatujui tutakula nini.
wondering if the electricity was going to get shut off,
Nilikuwa nasema huenda umeme utaondoka.
so wondering if the water would get shut off.
Na pia tulikuwa tunasema hatuwezi kupata maji.
All these things that the enemy wanted to creep on my mind.
Haya mambo yote shetani alitaka kuweka kwenye ufahamu wangu.
The wisdom that my father, my earthly father,
Na hekima ambayo baba yake wa ulimwengu huu
said we will get by.
alisema hatutapata fedha,
That storms don't last forever.
lakini ile nyumba yetu haikukosekana chakula.
So that's what I'm saying right now to each and every one of you.
Na hii ndio ninachotaka kuambia kila mmoja wenu.
No matter how hard the road gets,
Haijalishi ni magumu gani uliyopitia,
no matter how hard the enemy tries
haijalishi ni namna gani adui anajaribu ili ashambulie ufahamu wako.
to attack your mind and say, nah, I don't have to listen to my mom and dad.
Anasema mimi sina sehemu kwenye nyumba ya baba na mama yangu,
I don't got to listen to Jesus.
sielewi kama nitakuwa na Yesu.
Them are lies
Hayo ni maneno ya uongo ya shetani, kutoka kwa shetani.
from the devil. You need to listen and keep your eyes, ears, and mouth on our good Lord Jesus Christ.
Inatakiwa ufungue masikio yako na kumsikiliza Yesu Kristo.
See, me as a young boy,
Yeye kama kijana mdogo
growing up in these situations,
aliyezaliwa katika matatizo,
wondering if I would have a full belly,
alikuwa anashangaa kama siku moja na yeye atakuwa Na tumbo kubwa
or anything to drink.
lakini au kitu chochote cha kunywa, lakini nilikuwa naomba
And just pray that something would provide,
kuna kitu ambacho Mungu ataachilia.
which I knew Jesus would provide.
Kwa hiyo hata mimi nataka nikwambie, Yesu atakusaidia.
The enemy will come in
Shetani anaweza kaja,
to try to creep our minds,
anaweza akajaribu ufahamu wetu,
but we have to put up the shield
lakini lazima tuweke ngao ambayo itatulinda na
to protect ourselves from the tricks and traps of the enemy.
kutulinda kutoka kwenye uongo wa shetani.
I'm on fire right now.
Niko katika moto sasa.
Oh, the fire that's in this room right now.
Naona moto katika nyumba hii sasa.
Oh, the hunger for Jesus.
Ninaona watu wenye shauku ya Yesu. Nataka mshangilie Bwana kwa
Let's thank Jesus right now. Thank you. Oh, thank you, Lord.
asante Yesu.
Thank you, Lord.
Hebu mwambie Yesu asante.
And for anyone that's going through
Kwa yeyote anayepitia jambo lolote,
right now, things might not be happening
ukawa unafikiria kuna kitu chochote kitatokea,
the way you want them to.
na natakiwa uombe kuona vile unavyotaka kuwa.
Your parents might not be together.
Pengine wazazi wako hawako pamoja, au jambo lolote limetokea.
Something might have happened to you. You might not have food. A lot of things going on in your life
Pengine kuna mambo mabaya yanakwenda kwenye maisha yako sasa hivi.
right now. But I say to you,
Nataka nikwambie
storms don't last forever.
kwamba
I'm a walking, talking.
ushuhuda unaotembea.
Went to school like each and every one of you.
Nilikwenda shule kama mmoja wenu,
Phenomenal football player.
na yeye alikuwa ni mchezaji sana wa mpira,
Phenomenal track star.
na yeye alikuwa ni mkimbiaji, amecheza basketball.
Basketball star. All these things I was growing up.
Hayo mambo yote amekuwa nayo, lakini sikusikia, sikuwa na hekima.
But I didn't listen. I didn't have the wisdom. So what happened?
Kitu gani kilitokea?
I graduated, didn't go on to college.
Nilipomaliza chuo, nikaenda kwenye chuo,
My life turned upside down.
maisha yake yaligeuka juu chini.
I went in and out of jails and institutions and prisons,
Alipelekwa kwenye jela na akapelekwa hospitali,
hospitals, to being homeless,
na pia walikuwa hawana makazi, yani mahala pa kuishi.
to a lot of things that happened to me in life,
Kwa hiyo mambo mengi yalifanyika kwenye maisha yake.
to being locked up in prison the last time,
Alipofungwa gerezani,
looking at a life sentence,
na nikawa naangalia yale maisha ya jela,
not knowing and thinking my life would be over.
nikawa nafikiria kwamba maisha yangu hayatakuwepo tena.
Did you hear me? I thought my life was over.
Na nisikia, nilifikiria kwamba nikiwa kule jela maisha yangu yamefikia mwisho.
Being locked up for the rest of my life behind the wall,
Alifungwa maisha yake yote.
to not knowing what my next move was going to be.
Hakujua kwamba hatua zake zingine zitakuwaje.
But I did this
Lakini alikwenda kwenye magoti na akamlilia Mungu na akaomba msamaha
and cried out and begged for forgiveness and asked if there's anyone out there,
na akaomba kama kuna mtu yeyote pale, anaomba Bwana uniokoe.
will you please save me? And I seen a bright light,
Ilikuwa inakuja mkono wenye nuru mweupe,
and it was the Spirit of the Lord,
na akashika ule mkono, na Mungu yule malaika akamleta nyumbani.
and he brought me home. See, each and every one of us
Na hiyo ni kama kila mmoja wetu
are going through trials and tribulations.
unayepitia majaribu na masumbufu,
But I'm here to tell you today
niko hapa kukuambia leo,
not to quit.
usikate tamaa, usisimame hapo ulipo.
Don't stop. Keep your hands
Hebu fanya mkono wako na miguu yako kwenye jembe, na uendelee mbele
and feet on the plow and keep pushing forward. And don't look back,
na usirudi nyuma,
because nothing that good is behind you.
kwa sababu hakuna kitu kitakachokurudisha nyuma.
Be a beacon of light
Inatakiwa uwe nuru na watu wengine waone.
for all to see. See, now I had a dream about setting the captives free.
Nilikuwa na ndoto ambapo waliofungwa wanaachiliwa huru, na hiyo ndio tumefanya leo.
And that's what we did today. We went to the prison and we set the captives free.
Tumeenda gerezani na tumewaweka wafungwa huru,
And now we're going to the
Shule, na Mungu bado anaweka watu huru.
Setting the captives free. What do I mean by that?
Na maanisha nini?
The enemy might have a stronghold on your mind.
Kama kuna jambo lolote la kufunga kwenye ufahamu,
But I'm here to say, not today, Satan.
na ninataka nimwambie shetani, sio leo shetani hauwezi kuwachukua ufahamu.
You won't take their minds. They are children of the Most High.
Hawa ni watoto wa Mungu aliye hai, na wao ni watoto wa Mungu.
They are pearls. They are diamonds.
Kuna dhahabu, kuna gold hapo.
They're gold. You're all precious rubies and gems.
Ninyi ni watu wa thamani.
Being shaped,
Ninyi mmetengenezwa, mmetengenezwa.
being molded. Right now, being molded, coming to school every day,
Sasa hivi finyangwe, na mnapokuja kwenye shule kila siku
taking a long walk to get here.
unachukua nafasi ya kuja hapa.
But you're being molded
Wewe umetengenezwa, umefinyangwa
into the beautiful vessel
kama chombo cha thamani
that God is creating you all to be.
ambayo Mungu amekuumba ili iwe uwe hivyo.
Like Brother Joseph was saying, a nurse, a doctor, a physician,
Kama Joseph alivyosema, kuna nesi, kuna madaktari, kuna matabibu na wanasayansi.
a scientist. That's what you're here for.
Haya ndio mambo ambayo Mungu amekutengenezea.
To be a mouthpiece for the nation.
Uwe na baraka kwenye taifa,
To be a walking, talking testimony.
na wewe uwe sehemu ya ushuhuda.
And one day, each and every one of us here have a story.
Na siku moja kati yetu hapa kila mmoja atakuwa na historia ya kwake.
Whether we want to be obedient and listen
Na hiyo ukiwa na utii na kusikiliza
to the small, still voice
na ile sauti ndogo ya Yesu Kristo.
of Jesus Christ. See, I know there's people in here hurting today.
Ninajua kuna watu waliokataliwa,
But I'm here to tell you that you are loved.
na nataka nikwambie wewe hapo unapendwa.
That you are worthy.
Wewe ni mtu wa heshima.
That you are somebody.
Wewe ni mtu fulani.
That you aren't none of them words that your friend or somebody's calling you.
Wewe sio yule ambaye mtu mwingine au rafiki anavyokuita.
You're no bad word.
Wewe sio mtu mwenye maneno mabaya.
Being called stupid,
Mtu mwingine anakuita mjinga, hauna akili,
dumb. You're not dressed right.
wewe hujavaa vizuri,
But you are in the eyes of our Lord and Savior, Jesus Christ.
lakini wewe uko kwenye macho ya Yesu aliye Mwokozi
And in our eyes, as brothers from Canada
zote. Amezaliwa Canada,
and all over this region, all over the region of Africa,
na sasa niko kwenye mikoa ya Afrika na Marekani.
and the United States have come together on one accord
Tumekuja pamoja na tumekuja kwa mtu mmoja,
to let y'all know that you are worthy
na kumwambia kila mtu aelewe kwamba wewe hu hai na umependwa.
and you are loved. So don't quit.
Kwa hiyo usikate tamaa.
What I say?
Nachosema,
What I say? Don't quit.
mwambie jirani yako usikate tamaa.
Let me hear you say it.
Hebu sema tena, usikate tamaa.
Louder. I can't hear you.
Hebu rudia tena.
Louder.
Hebu sema kwa sauti.
Hey, hey, thank you, Jesus.
Asante.
Oh.